Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu Faidika Nami kupitia Qur'ani ama maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza uhayikum bitahiyati ahlil janna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Himidi nimpelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, nisisahau sala na salamu kuzielekeza kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, kwanza kabisa nitakuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu mimi mwenyewe katika swala zima kubwa adhim la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kutekeleza maamrisho, vile vile kukatazika na makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tuko katika maneno yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutawasemea hawa ambao wana tabia ya kuja kutia udhu misikitini. Kuna baadhi ya watu wanatoka majumbani kwao wanakuja misikitini kuja kutia udhu. Tutaangalia sheria ya dini ya Kiislamu imelizungumziaje jambo hili, watambue kuwa wanakosa ujira mkubwa sana kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kaipokea Muslim, lakini kaisimulia Abu Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man tatahhara fi baitihi thumma mada ila baitin min buyuti llah liyaqdiya faridatan min faraidillah kanat khutuwatuhu ihdahuma tahuttu khati'a wal ukhra tarfa'u daraja. Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau tukiyazingatia sote kiu pamoja, tusije kwa tunafanya izdiham jam katika nini, koki za maji za msikitini, kwa sababu kuna mtu anatoka nyumbani kwake, kuna maji nini anayaacha. Kwa sababu gani? Hajui khairi hii ambayo kaisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maneno yafuatayo: man tatahara fi baiti, yoyote atakayetia udhu nyumbani kwake, yoyote atakayetia udhu nyumbani kwake. Sitome la kalima imetumiwa neno man tatahara. Mtu anaweza akasema sio tafsiri yake, maana man tatahara, yoyote atakayejisafisha. Mimi nakuweka katika mlango ama katika kutub al-sunna wal jamaa, kutub za ulama na alama haula ulama au wanazuoni, katika kitabu tahara. Kwanza wanaingia kitabu tahara. Katika kitabu tahara, miongoni mwa mambo ambayo yaliyomo katika kitabu tahara ni babu alwudu, mlango unahusiana na nini? Mlango unahusiana na udhu. Kwa udhu umeingiza katika nini? Tahara. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumia neno man tatahara, hivi yoyote atakayetia udhu fi baiti, nyumbani kwake, thumma mada ila baiti min buyuti llah, kisha akaenda katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah. Na buyuti llahi almasajid, na nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Ni misikiti. Misikiti ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaelekea katika misikiti, bimaana liyaqdhiya faridatan min faraidillah, ili akatekeleze faradhi miongoni mwa faradhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Swala ya dhuhuri ni faradhi, swala ya asri ni faradhi, swala ya maghrib, isha, subhi ni faradhi zake. Liyaqdhiya faridha min faraidillah. Sasa akasema liyaqdhiya faridatan min faraidillah, ili akatekeleze faridha miongoni mwa faraidillah, jambo la faradhi miongoni mwa mambo ya lazima, miongoni mwa mambo ya lazima aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala tuyatekeleze. Anasema kanat khutuwatu, mtu huyo aliyojisafisha katika nyumba yake, zinakuwa hatua zake zile, ihdahuma, ile ya mwanzo ambayo unatembea tap, ile ya kwanza kabisa unaweka tap na ya yako, tahutu khatia, inasafisha nini? Inasafisha ovu. Wa ukhra, ile ya pili unaokanyaga tena, tarfa daraja, inakuinisha nini? Inakuinisha daraja. Wangapi tumekosa daraja hizo, tunaingia kuja kutia udhu misikitini. Kwa hiyo hili ni leo ambalo nimekusudia watu tuache kutia udhu misikitini. Si kosa, lakini unajikosea malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natumaini umefaidika nami kupitia haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natumaini mengi sana utayatekeleza. Kuanzia leo tubadilike, tuweze kujichukulia mema mengi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitakusii tu ubaki nami katika chaneli yetu Ibn Juma TV ili ujipatie mengi mazuri ya dini yako ya Kiislamu, kama ilivyokuwa kauli mbiu Ibn Juma TV, huu ndio Uislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wada'in wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
اعتراف بالخطايا ودمع واكف صدقا يسال.